Uamuzi wa mahakama ya juu nchini kutupilia mbali jalada la kesi mbili zilizotolewa mbele ya mahakama hiyo kupinga uchaguzi wa marudio wa Oktoba 26 umekuwa uamuzi ambao unaozua mjadala Afrika Mashariki na ulimwenguni kote. Nchini Tanzania, wenyeji wana maoni tofauti kuhusu uamuzi wa mahakama. Rajab Hassan amezuru mitaa ya jiji la Dar es Salaam na kukusanya hoja zao kama anavyoarifu katika taarifa ifuatayo.
Zoezi la upigaji kura ya marudio la tarehe 26 Oktoba halikuacha kando Wakenya waishio hapa nchini Tanzania. Na wakati mahakama ya juu inakata shauri la ruksa Rais Uhuru Kenyatta kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Watanzania wamekuwa na maoni mseto kuhusu uamuzi huo.
Ni vizuri Wakenya wenyewe wakakubaliana na maamuzi haya.
Kwa hiyo uamuzi ambao amefanya mahakama leo ni kitu sahihi, wako vizuri sana. Nimefurahi. Nimefurahi na Kenyatta anastahili kuwa rais.
Tunatarajia kusikia kauli ya NASA wanasema nini, japo tungeomba haya masuala yaishe ili nchi ianze, watu waendelee na kazi.
Hapo awali mahakama ya juu ilipobatilisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta baada ya kutangazwa mshindi katika uchaguzi wa tarehe 8 Agosti, baadhi ya Watanzania walisifu uamuzi wa mahakama, lakini wanachokiita itilafu ndani ya tume ya IEBC inaleta tafsiri tofauti miongoni mwao.
Mara ya kwanza mahakama ilitengua ushindi wa Rais Kenyatta ikiwa inatoa sababu kwamba palikuwepo na udanganyifu na watu wale wale waliotuhumiwa kusababisha ule udanganyifu, nikiwa na maana kwamba ile tume ni bado ni ile ile, unless labda kama kuna mabadiliko kama vile vitu walivyo demand wa Kenya kwa maana ya NASA, kama vile vitu walivyo demand vimefanyiwa kazi, inaweza ikawa ni vizuri.
Maamuzi ya Mahakama Kuu nchini Kenya inayoamuru sasa Rais Uhuru Kenyatta ataapishwa kama rais mteule wa taifa la Kenya. Wengi wanajadili kwamba uamuzi wa mahakama hautoshi kuifanya Kenya iwe salama. Badala yake wanasiasa hawa wawili wanapaswa kukaa katika meza ya mazungumzo ili kujenga Kenya. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.